Na zamani ambapo zamani ilikuwa ni wagonjwa ambao watu wengi wa mashariki, tunazungumza watu wa Ulaya ndio yalikuwa magonjwa yao, lakini kwa sasa hivi tukiangalia trending ya Tanzania hata Afrika tunaona pia na sisi tumekuwa wahanga wakubwa. Kwa hiyo mimi kwanza niupongeze uongozi mzima kwa kuweza kuhamasisha vijana kujihusisha na mambo ya michezo, lakini hii pia sambamba inatuzuia pia na sisi kama vijana katika umri huu ambao ni tunasema umri unaendana na rika la balehe. Ukiwa mnajiunga kwenye michezo tunapata hamasa mbalimbali, tunapunguza pia ile miemko yetu ya kufanya mambo ambayo sio rafiki pia kwenye afya. Kwa hiyo la kwanza hilo nipende sana kupongeza uongozi, lakini niwapongeze pia na nyie vijana kwa kuweza kuulizia. Najua sio wote wanapenda michezo, si ndio? Lakini kwa kuweza kufanya hivyo basi Mungu awabariki, lakini pia vile vile hii inawasaidia nyie na kizazi chenu cha baadaye. Kwa upande wetu sisi kama kituo cha afya Kidodi tunasema tuko pamoja na nyie kwenye shida na kwenye raha. Mnapopata shida yoyote ile ya kuhitaji msaada kutoka kwa wahudumu wetu wa afya, tuko tayari. Endapo mchezaji ameumia, ikiwa kwa shida hata zingine za kisaikolojia za nini. Na hapa hapa nitambulishe pia, sasa hivi tuna mradi unaitwa Umati. Huu mradi kazi yake unasaidia kutoa elimu kwa vijana, hasa vijana ambao tunaangalia kuanzia miaka 10 mpaka 24. Na nikiangalia hapa wachezaji wengi wengi wanalala kwenye umri, si ndio? Kwa sasa hivi kuna wadau ambao wanasapoti elimu mambo yote kuanzia upimaji wa virusi, upimaji wa magonjwa yote yale ya ambukizi, lakini pia vile vile wanatoa elimu ya saikolojia. Endapo kama umeona umekaa katika mazingira magumu, umepata changamoto mbalimbali zinazohusiana na mambo hata ya kifamilia, wako tayari wanakupata mpaka nyumbani au kuita hata jumuiya tuje kwa pamoja kama hivi. Nadhani hata mtendaji wa timu nilikudokezea, si ndio? Na mimi nitaomba siku moja rasmi, kwa kuwa hichi ni kikundi kikubwa, tutatengeneza siku moja rasmi kabisa ya kuja kufanya hii huduma hapa hapa, tukifanya huduma rafiki kwa vijana. Kwa hiyo mimi nawaahidi na nitawapa tarehe rasmi ambayo tunakuja. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano wenu. Lakini pia vile vile nitumia hadhara hii kutambulisha kuwa kwa sasa kituo cha afya Kidodi kilikuwa hakina huduma ya meno kwa muda mrefu sana. Lakini kwa leo hii napenda kuwatangazia kwamba huduma ya meno itaanza rasmi Jumatatu. Kwa hiyo wale wote waliokuwa na shida za meno sasa tunawakaribisha. Najua mtakuwa mlimisi sana hii huduma kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa sasa tumeanzisha huduma upya na tumeanzisha katika mfumo wa kisasa kabisa. Na daktari wetu tunaye, tunaishukuru serikali ya Jamhuri imeweza kutuletea daktari. Tulikuwa na kitu kwa muda mrefu sana lakini tulikuwa hatuna daktari, lakini kwenye ajira ya mwaka huu tumeweza kupata daktari. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana kuanzia Jumatatu. Nawashukuru sana. Mungu awabariki.